Nicky. Ofisa.
Xia, hivi unajua unachokifanya? Sio Nicky tena.
Bado ni mpenzi wangu.
Umesahau wajibu wako. Acha. Nakupatia unachokihitaji. Xia. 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 Xia.
Na nikaona kila kitu kinachoendelea mbele yangu.
Sasa kama uliona, kwa nini hukunipa taarifa?
Nisaidie kaka. Nisaidie kaka.
Nisaidie nini?
Mimi sasa yangu sielewi kabisa, unge yangu sielewi.
Hauelewi nini na wewe?
Najua heshima kwa rafiki yako rafiki kuonyesha kuwa ni kusema na maanisha,
Nini shida mpaka mwanangu? Yaani wako mwenyewe kuelewi mimi nitakuelewaje?
Hivi unafanya hoja?
kwa sababu hutaki kunisikiliza.
Oya.
Hivi unafanya hivi?
Mimi?
Niache na wewe.
Ah. Mambo gani sasa?
Unafanya nini?
Nimefanya nini sasa?
Unacho sisi kwa mzuka mbwa aibu. Niache! Ah!
Basi muelewi siku hizi huyu. Shida nini? Kwa sema ndugu zake wa pale kati wanamsumbua. Ngezuka kama aibu.
Imetokea hatari kubwa sana.
Naelewa. Kumbe mwanangu sasa hivi ni mnafiki, sio? Kwa unavyoonekana unajua zaidi ya ninavyofikiria.
Unanipangia?
Sikutambua kama yeye ni mbinafsi. Kwa mimi ningejua ningefaidika nini zaidi ya kumsaidia. Okay. Namtafuta Nicky.
Nicky ni kijana tu ambaye ameingiliwa na nguvu ya Black Demon. Kwa hiyo hana hatia.
Hiyo ni hadithi ya udhaifu. Mwili wa Nicky ulikubali nafsi ya Demon. Hakuna kiumbe chochote atakayepata nafasi kama atampa uhuru Demon. Nicky amelifanya hilo.
Sasa utakuja kuangamiza kiumbe kisichokuwa na hatia.
Mimi sitaki kuamini. Nataka kuthibitisha.
Haric, njoo endelea kuifuatilia. Ifuate hivyo hivyo. Lakini kumbuka, nguvu nyingi humaliza hekima.
Subiri tuone.
Nafsi ya Black Demon si ya kuangamizwa kabisa. Ni nafsi ya kumilikiwa. Wakati umeshakuwa wangu sasa.
Nisamehe bro. Nisamehe bro. Nisamehe.
Wewe bila mimi si chochote, Nicky. Sasa subiri kuonyesha uwezo wangu. Nicky, nisikilize vizuri. Wewe huwezi kututafuta sisi, ila sisi tunakutafuta wewe. Nahitaji unifikishe kwenye njia ya kaburi ya kiongozi wetu.
Asa mimi nitapajuaje?
Sikiliza, Nafahamu vingi kuhusu wewe. Mimi sasa nipo ndani ya kichwa chako, ninakutumia vile nitakavyo mimi. Wewe ni mpumbavu tu,
Kwa utaniua kama ulivyofanya kwa wengine?
na ndio sababu nimekuacha ili unisaidie kazi yangu.
Hapana.
Kama utakataa, utakufa.